Tutegemee labda kuishusha Yatapita pale trending number 1.
Hapana we, Simba ni mkubwa. Simba ni mkubwa, mwache Simba. Simba hana mshindani. Yaani unajua video moja ya Yatapita ya Simba ni sawasawa na video za Nyadundo 30.
Lakini kupitia Insta story yake aliandika kwamba tuseme kwamba nyimbo yake ambayo ametoa video na Feza Kesi ndo ngoma bora mpaka sasa hivi, maana hakuna nyingine ambayo imeipiga.
Mcheka hata mwenyewe kidogo.
Yatapita yana mwisho.
Yatapita unajua? Yaani tuongee kiuhalisia jamani, hebu wote kwa pamoja tuache masiara yani, tuache utimu, tuache unini. Yatapita mchezo?
Sawa, ni ngoma kali, lakini
Yatapita si mchezo. Sio ngoma kali, ngoma kali video kali.
Nyama na kodi nyundo za tuandama, riski zama kwa zama ya kwetu kesho.
Chukua video za Nyadundo 30 ndo ziweke pale. Gharama na maandalizi. Kuna video ya harusi na video ya watu kutazama kwenye ushindani wa mziki.
Hivi unadhani kwamba video yako kufanya vizuri YouTube inatokana na wewe kuhamia Wasafi?
Hapana, sio hivyo. Kizuri cha jiuza. Ukiwa na Diamond, Diamond anakupa fursa na nafasi. Kazi kwako mwenyewe, ujiongeze. Hapa tunazungumzia habari za Yatapita inavyofanya vizuri. Kuna msanii wenu anatoaga video za harusi za 200,000, 150,000, laki, ndio anatoa hizo video, ndio maana hazifiki mbali. Hata ukiangalia kwenye tuzo msanii haingii, sababu video hazisisimui yani. Yani video anazotoa ni sasa na Baba anazotoa. Kwa hiyo mimi na yeye hatupishani kitu. Hapa tunazungumzia Simba na video ya Yatapita, ile ngoma ni kali, video ni kali. Huo ndio uhalisia halisi. Tuongee mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi napenda kuwa mkweli. Nisema kweli leo nimeongea tokea tumefungua mwaka 2023, leo ndio nimezungumza. Na naambia ukweli kabisa, wimbo wa Diamond Platnumz Simba Yatapita, ile video na wimbo, acha wewe.
H Baba umewahi kuwa na ukaribu na ALIKIBA before kabla ya Harmonize na Diamond.
Yo.
Unaonaje utofauti kati ya ALIKIBA ulivyoishi naye na Diamond kwa sasa hivi?
Yani Diamond, Simba, Dangote. Mimi naitwa H Dangote na sasa hivi naitwa kaka kulazimisha, naitwa Hamisi Nyange. Ni kaka kulazimisha, yani nalazimisha kuwa kaka kwa sababu mdogo wangu ananikubali na mimi namkubali. Tukija upande wa yo Kiba, King Kiba. King Kiba ni rafiki yangu, ndugu yangu. Yani ni jamaa yangu kabisa ambaye mimi naamini uwezo wake na nampenda pia. Ndio maana nikasema ushindani wa muziki huu tuache watu hawa wawili. Huo ndio uhalisia. Tumwache Diamond na ALIKIBA tu basi. Hawa wengine watengeneze njia yao nyingine mpya.
Wataka kusema Harmonize tumshindanishe na nani sasa?
Ngoja nikwambie, mwaka jana mliona kila msanii alifuata timu yake. Haya, huyo Nyadundo alienda timu gani? Kwenda kuzindua? Umesahau kumbe. Muwe na kumbukumbu, alienda Singida. Hiyo ndo level yake. Na Chui alienda wapi?
Azam.
Ndio level yake. Simba na Yanga ni Diamond pamoja na ALIKIBA. Yo, hao ndo Simba na Yanga.
Hichi kinachoanza kutrend kwa sasa kwamba Diamond amehamia Yanga ni kama anamfuata Harmonize na Alikiba.
Hapana, hapana, Diamond hajaenda Yanga. Diamond yuko Simba na Kiba ni mwana Yanga.
Sasa alisema anamfuata Manara lakini.
Yeye hajasema anamfuata. Kasema ataambatana na Manara, lakini sio kwenye timu. Swala la timu ni swala lingine. Kwenye matatizo watu wanakuwa pamoja. Kwa hiyo swala la timu swala lingine. Diamond Simba damu. Diamond lialia, Simba lialia, kabisa.
H Baba, hizi tambo za wadogo zako nazo Harmonize pamoja na Rayvanny, jinsi ambavyo wanatembea kwenye video, pengine wewe unaonaje nani mkali zaidi yao?
Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Video ya Rayvanny ya juzi alotoa na Diamond Platnumz Simba ni kiboko. Tu tunaongea, unajua kuna watu wanachukiaga sababu naongea ukweli. Huo ndio uhalisia halisi. Nyadundo awekezi kwenye video, ndicho kinachomkosti. Ukifanya video za harusi, hii inaonekana hii ni harusi. Video ya 100,000, 200,000 hizo ni za harusi. Wekeza kwenye video zako. Ukitazama ngoma ya Rayvanny ambayo kamshirikisha Diamond, hata kama una bifu lako lazima ukae pembeni. Kwanza kahesabu wale watu wako wangapi. Angalia cost, watu wamekula suti wote. Sasa tunataka tulinganishe na nini? Tuongee ukweli na uhalisia. Wataka kulinganisha nini?
Okay, tukienda kwenye point ya usiku wa leo, kuna watu ambao wanadai kuwa caption ambayo Marioo alimwandikia Diamond ilikuwa ni short caption ambayo wengine wametabiri kutokumwona Diamond kwenye usiku. Wewe kama mwanafamilia wa Wasafi, Just tuambie kitu.
Mnajua nyinyi ambacho hamkijui ni kitu kimoja. Diamond ni mtu wa watu na Marioo ni mdogo wake na Diamond. Marioo ni mdogo wake na Simba. Atatangatanga, atarukaruka, ataenda wapi, ataenda wapi, lakini ni mdogo wake na Simba. Ndio maana Simba alimwambia uwezo wako ni mkubwa mdogo wangu, nataka usimame mwenyewe alafu mimi nitakuwa nakusupport. Na kweli Marioo akiachia kazi anamtumia Simba, Simba anamwambia twende mjini, wanaenda mjini. Simba ana roho hiyo. Hivi tuongee ukweli kiuhalisia, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe Chibaba? Ongeeni nyinyi wenyewe. Tuanzie hapo tu. Unajua mwenye roho mbaya tutamjua. Haya, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe Chibaba? Leo Chibaba anavaa shati, nimekula. Hebu angalia nilivyovaa. Wasafi Bet imesaini mkataba jana upya. Jamani nyinyi bana, acheni masiala, mkataba mpya Wasafi Bet. Na kesho kutwa naenda kusaini mkataba mwingine tena wa Magic Builders International Limited.
H Baba,
Na naenda tena kusaini mkataba mwingine na Simba wa Bahari. Kwa sababu Baba Levo ni ndugu yangu. Alipo Baba Levo, Chibaba yupo.
Okay.
H Baba, kuna skendo ambazo zinaendelea kila Diamond anapotoa ngoma, huwa zinasikika labda kaiga hichi, watu walimfananisha na Asake mwengi, lakini juzi kati hapa VANILLA kupitia nyimbo ya Atapita,
Pesa ngapi sasa hivi?
kupitia nyimbo ya Atapita alitoa kipande cha nyimbo ambayo amesema yeye mwenyewe pia ameibiwa melody pamoja na beat, kama uliona katika Insta. Unaweza ukasemaje hizi kashfa ambazo Diamond kila siku anaendelea kuzipata?
Jamani, unajua inabidi umzungumzie Diamond na inabidi umuongelee Diamond ili mambo yaende. Kufanana kwa wimbo, nyimbo ni jambo la kawaida. Uzuri VANILLA ni mdogo wangu, tena mdogo wangu kabisa mimi. Mdogo wangu kabisa kwa sababu ni mdogo wangu ambaye anatoka Mwanza na anafanya vizuri. Mimi namkubali VANILLA, Mungu amsaidie na aendelee kufanya vizuri na Mungu amsimamie. Lakini Simba ni mtu mwingine. Simba ni mtu mwingine. Swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida ndugu zangu. Mimi niwaambie tu ukweli, swala la nyimbo kufanana ni jambo la kawaida. Au wewe kufananisha ngoma yako na mtu mwingine ni kawaida. Hizi melody zishaimbwa tokea zamani. Melody zote za muziki unazozisikia wewe sasa hivi zishaimbwa miaka hiyo ya nyuma. Usije ukatoka leo tukasema mimi hii ndio melody yangu. Ulisajili wapi? Uliitoa wapi wewe melody? Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond kafanya vizuri, na mara nyingi huwa ngoma yote ya Diamond ikiwa kubwa maneno yanakuwepo. Siku zote goma likiwa zito kubwa maneno yanakuwepo, lakini Diamond sio kushindana naye. Diamond ni mtu mwingine. Mimi kwanza sasa hivi nisema kabisa, nikiona mtu ashindana na Diamond, kwa sababu natembea na Arabi kabisa, ni kukamata unaweka ndani akae kwanza atulie.
H Baba, just tuambie.
Si muda tumpe heshima yake Diamond. Yaani unajua kuna muda wa Tanzania tumpe heshima Diamond, tumpe heshima. Tusiongee masiala. Mimi nawaambieni huu timu wenu utawasababishieni matatizo. Mimi nawaambieni ukweli. Diamond ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike, tumpe heshima yake. ALIKIBA ni mtu anatakiwa kuheshimika, apewe heshima yake. Msilinganishe hivyo vitu kabisa, naambiaga kila siku. Hilo ndio kubwa.
Tokea Harmonize amekucheki DM mfanye kazi pamoja, utakubali utakataa?
Ni msanii wa wapi? Msanii wa wapi?
Wa Tanzania.
Anaimba? Katoa ngoma gani?
Attitude.
Tu ni kwa ngoma yangu. Mimi sijui. Unasema kuna msanii alishirikishwa mle ndani? Mimi huyo bana, mimi huyo nishamsahau bwana. Mimi huyo nishamsahau kwa kweli, nishamsahau kwa kweli kabisa, nishamsahau. Hilo ndio jibu sahihi kwamba unapoishi na mtu kwenye wema na yeye atakutendea wema. Ukiishi kwa ubaya na wewe utatendewa ubaya. Juzi katangaza magari yale, nagawa magari, nagawa magari, magari aliyonyang'anya wasanii wake anakuja kuwapa watu wengine. Sasa wewe ni mnyang'anyi tu. Unakuwa unanyang'anya afu unagawa mnyang'anyi. Tumia akili na busara afu usiwe limbukeni wa magari. Nawaambia Nyadundo mdogo wangu, usiwe limbukeni wa magari. Mimi leo nimekuja na pikipiki. Naambia ukweli. Mimi ni mkweli. Leo mimi nimekuja na pikipiki. Nimekuja na pikipiki yangu. Hii hapa funguo. Sio ya gari, hii hapa pikipiki. Nimekuja na pikipiki hapa kwenye shughuli ya mdogo wangu Marioo. Usiwe mshamba wa magari. Unajua msanii anataka kushindana na watu magari. Unaweza kushindana na Diamond? Unashindana na Diamond kuhusu magari yapi kwanza? Kwa sababu kusanya magari yako yote hayafikii thamani ya gari hata moja Diamond Platnumz Simba. Moja tu yoyote. Ondoa lile Rolls Royce lile, weka pembeni. Njoo yale mengine yale. Black black yale weka pembeni. Haya, tumpe gari gani? Yuko hoi, nasikia sasa hivi aendesha Vitz. Sasa atulie, aache mbambamba mbwembwe nyingi za kusema mimi nagawa magari, kuwadanganya wanawake unagawaga magari, unagawaga magari. Hapana. Ulikuwa unalipa fadhila kwa kile ulichomfanyaga Kajala. Ulienda kulipa fadhila, sio unagawa magari. Ulilipa fadhila kwa kile ulichomfanyia yeye. Ulimkosea.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.